Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA na ripoti kutokea visiwani Zanzibar, ambapo siku hii ya leo Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB imetangaza mabadiliko mapya ya sheria ambayo inahusisha sheria za bandari, lakini vile vile pia imetangaza sheria mpya ambazo zinahusiana na masuala ya burudani ama kwenye kumbi za starehe, ndapo mtu unaponunua kinywaji na masuala mengine ya ulipaji kodi. Pia ZRB leo hii imetangaza sheria mpya za ulipaji kodi wa magari, kwa maana magari ya private hire na magari mengine ambayo inajihusisha na masuala ya biashara.
Kwa mfano lile kundi la mwanzo la passengers ama school ama staff cars, ile zamani ilikuwa ni 400,000 na mwaka huu imekuwa ni 300,000. Kwa hiyo tunaiona ile tofauti hapa. Yale ya maringi matatu, zile gari za maringi matatu zile zilikuwa ni 200,000 na sasa hivi imekuwa ni 150,000. Private haya za abiria 1 mpaka 6 zilikuwa ni 500,000 na sasa hivi imekwenda kuwa 375,000, zimepunguzwa. Zile ambazo zina abiria zaidi ya 6 zilikuwa ni 700,000, sasa hivi imekuwa 525,000. Zile ambazo zinabeba abiria baina ya 8 mpaka 14 zilikuwa ni 250,000, sasa hivi imekuwa 187,500. Zilizokuwa zinabeba abiria 15 mpaka 24 zilikuwa zinalipa 500,000, sasa hivi zitalipa 375,000. Kwa hivyo tukija na kwa mfano hizi za driving schools zilikuwa zinalipa 400,000, lakini sasa hivi imekuwa 300,000. Taxi zilikuwa 400,000, sasa hivi 300,000. Magari haya ya mizigo, lile ambalo lina zaidi ya tani 10 lilikuwa likilipia milioni 1, sasa hivi inakwenda kulipia 750,000. Kwa hiyo kiwango, ndio maana tulisema kwamba katika jadwali hili la tatu la ushuru wa stamp imekuwa ni marekebisho ambayo zaidi yamelenga kuwapunguzia kiwango cha malipo kwa wale ambao wanawajibika kulipa kodi hii. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa, kama kodi imepunguka, tunatarajia uwajibikaji utaongezeka pia kutoka kwao. Swala la sehemu za burudani na burudani kwa ujumla naona limekonga nyoyo karibu za waulizaji wote. Nani atakwenda kulipa, malipo yatakuwa vipi? Lakini pia wengine wakaulizia kwamba kwenye malipo ya kununua vinywaji na risiti huko kwenye burudani, ununuaji wa vinywaji na swala la risiti litakuwaje? Na mwingine akauliza, je, atalipa nani, yule anayekuja ama baraza ama vipi? Kwa ujumla wake tutajaribu kulijibu kama ifuatavyo. Marekebisho yamesema kwamba huduma zinazotolewa na mtu ama aliyepewa leseni kama mtoaji wa huduma hizo na bodi yoyote ya kitaalamu inayotambulika au asiyepewa. Haina maana kwamba wewe hujapewa na leseni kule lakini unafanya haya mambo, sisi tusikusajili ama usilipe kodi. Kwamba aliyepewa ama asiyepewa leseni, na itajumuisha huduma nyingine au shughuli za kibiashara zinazojitegemea ikijumuisha, naomba nizitaje zote hapa: ushauri elekezi, sheria, usanifu wa majengo. Sasa ikaulizwa pia nani atalipa kama hizo hayo mashow yanayofanywa. Bila shaka kunakuwa kuna wale organizer wa haya mambo. Sasa yule organizer kama kwetu hayupo hapa, huyo sasa ndo anatakiwa aje ajisajili na anatakiwa kulipa kodi. Kwenye maeneo ya burudani, maeneo ya starehe, masuala ya risiti, risiti popote itolewe. Unapotoa pesa lazima risiti, unapotoa pesa risiti lazima itolewe. Na ikazungumzwa kwenye maeneo ya vinywaji, hizi baa zipo kwenye sheria zetu, zimesajiliwa au zinatakiwa zisajiliwe na zinalipa kodi, na hata ving'amuzi navyo pia vipo, tumewapa, wamekuja kununua hapa, wanatumia. Kwa hivyo hili si kwa masuala ya baa Haihusiani kabisa. Wao wanaendelea na utaratibu wao ule ule uliokuwepo. Kwa hivyo marekebisho haya yatakwenda kuwagusa watu hawa ambao tumewataja. Michezo yote imetajwa. Kama tulivyotoa mfano kwa wenzetu, ikichezwa game pale Taifa wanategemea kuna kodi yao wataipata. Sasa kama michezo imeingia hapa, bila shaka na sisi kuna kodi sasa tunatarajia kuzikusanya katika michezo. Ni kwa vipi utaratibu utaandaliwa, tutawaambia ni vipi waje wafanye usajili ili kodi ya serikali iweze kulipwa.